Wakiwa hapa, wewe wataka usaidiwaje? Kwanza jisaidie ndio tukusaidie, si ndio? Usiseme saidia saidia serikali, umefanya nini? Wakati uliona mvua na maji inafurika, uliharakisha kutoka huko? Kwa sababu tunakadiria watu 300 sahii wameenda na maji. Wengine wanaona maji ni mingi na wanaingia hapo. Ukitoka hapo, nimesema kwanza utandikwe kama utaponea. Na ukimaliza kutandikwa tukupeleke jela. Kwa sababu unataka kutuachia yule bibi yako na yule watoto umezaa wakitabika duniani, na wewe ndio uliwalete huku. Kwa hivyo tumesema hakuna kucheza na maji, watoto wetu tuangalie, tulinde kama mbuzi, mtoto asiende kwa maji. Ama namna gani? Kwa hivyo mimi nawahakikishia msaada wa rais, nawahakikishia msaada wa naibu rais, hata walikuwa wakuje. Lakini rais yuko ng'ambo, mheshimiwa naibu rais ndiye ameshikilia nchi, na mimi nikatumwa hapa na nimefika. Na mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Jambo la kwanza, hama ukiona maji uende mahali pa juu. Jambo la pili, serikali itakusaidia ikiungana na governor, ikiungana na waheshimiwa wote tuliochagua na wa development partners. Jambo la mwisho ni mambo ya maisha yajao. Hatutashindia jambo moja. Kila siku maji El Nino, hatuna chakula, tumehama, watu wetu wameenda, mifugo imeenda. Hapana, suluhu ipatikane. Na suluhu inapatikana namna hii. Jambo la kwanza katika kaunti hii, serikali imeweka milioni 200 ya kuhakikisha watu watahamishwa kutoka kule kuna maji wapelekwe juu. Nisisikie mmoja akisema hataki. Ukisema hutaki, maji ikikupata hapo hakuna serikali itakuja hapa. Si ndio? Tukitoka hapo, wale wafugaji tunawapangia mambo mazuri. Na hakuna mwenye amewakumbuka kama rais aliye kwa katika kiti leo. Mko na rais wane waliopita. Nyinyi mwasikia pesa wakati tunagawanya, moja inaenda kwa kahawa, ingine inaenda kwa majani chai. Mumesikia wafugaji wapi? Safari hii rais amewapangia. Wakati mfugo yenu inaisha na ukame, tuhakikishe kuna kitu inaitwa restocking. Restocking ni ununuliwe angalau ng'ombe wawili, wale wengine wakienda na ukame ama na maji, uanze maisha. Jambo ile ingine iko hapo ndani. Wakati tunaangalia hii mambo ya maji mingi, tunaangalia ni aje itatusaidia. Tuhakikishe tumetoa land ekari 5, ekari 5,000. Tuweke kitu tunaita feedlots. Tuchukue mifugo yetu yote tuweke pale. Serikali itengeneze mabawa ya maji, serikali ilete madawa ya hao wanyama, serikali ihakikishe imepanda hata nyasi ya kulisha hao mifugo wetu, na wakati wa kuuza ni wewe, si serikali, unauza ng'ambo. Hiyo inaitwa bottom up. Asante sana.